Wajua kamera zinatafuta rangi ya mimi na Rocho tunapata tabu.
Hamna noma. Ndio sisi hao.
Pato lazimisha tu tuonekane.
Itabidi.
Ndio maana wao wanasema this was meant for us, Arocho. Watu wenye sauti lakini Tukujali.
sura hamna.
Kuleni Sarat.
Lakini unajua sura iliki.
Mulie Sarat.
Sura hailiki.
Na Sebebe. Mtakuwa kama sisi.
Inapendeza, inafurahisha. Karibu kwenye kitengo cha Call a Friend. Unatutumia nambari ya simu ya mshikaji kwenye 24047, tunampigia, tunasema naye. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Niite Katela Meisi.
Brian Diaz aka Tony Kwalanda.
Kwalanda, tumepata kitambulisho cha Call a Friend?
Bado hatujapokea.
Tukipata alafu Mavindi.
Alafu turejee. Cheza kama Waishiru.
Atishi.
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Kwanza hapa tutaanza na
Yes.
Ndio.
Na nikipiga wa kwanza hapa manake producer wetu Nyarigita ameniambia wa kwanza ni Kevin Etabo.
Etabo.
Apigiwe simu. Raymond Ojambo ameomba hivyo.
Kevin Etabo.
Etabo.
Ka ange tunakuja upande huu, hajasema yuko wapi. Kuna kitu umesema kwa Landa umesema nini kabla?
Ishiru.
Ishiru ndio nini?
Huyo jamaa wetu anaitwa huyu jamaa wetu Nick Mavindi. Anatoka ward inaitwa Ishiru, iko kule Vihiga County. Kule Sigongo.
Balozi wetu hutuma ujumbe akiwa
Ishiru.
Ishiru.
Kwa kina Mafindio Sigongo.
Sigongo.
Ishiru.
Jeptulu.
Yes, Jeptulu.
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 Ni haya Wanapakana.
Ni bonde la ufa.
Sasa bwana Kevin Etabo, ujambo?
Salama sana Mr. Hassan Mwanawali.
Tumepewa namba yako na Raymond Ojambo akiwa Lessos, unamjua eh?
Namtambua sana.
Na wewe Etabo uko wapi sasa hivi?
Mi pia niko Lessos.
Uko Lessos.
Yeah.
Hii ni county ya
Hapo kando tu Eldoret. Eh?
Nandi County.
Nandi County.
Oh,
Haya, shabiki wa timu gani hapa nyumbani Kevo?
Hapa nyumbani mimi ni shabiki wa Harambee Stars.
Tunazungumzia vilabu. Timu ya kila mmoja ni Harambee Stars, vilabu.
Vilabu.
Chelsea, Man U, AFC Leopards, Gor Mahia.
Hapa.
Gor Mahia.
Na nje ya mipaka Uhispania.
Hispania ni Chelsea.
Wewe.
Hispania ni Chelsea.
Wewe.
Arocho, anza naye juu kwa juu.
Wajua
Juu kwa juu akiwa
Mnyanyue.
nilikuwa nataka kumuuliza swali kuhusu English Premier League, lakini kwa sababu nishapata vidokezo.
Vinuku.
Ya matukio fake.
Nijue namweka katika uzani gani.
Yeye anaona tu England.
Nakupatia swali ya ligi ya Kenya.
Yeah.
Nipatie top 5 ya timu kwenye ligi kuu kwa sasa.
Kwa game ya Kenya.
Ndiyo, ligi ya Kenya hiyo.
Kuna Tusker.
Vile vile nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4, nambari 5.
Kwa standings on the table.
Top 5.
Top 5 so far.
Etabo. Etabo.
Etabo huko na tabu.
Haya, wacha nilegeze kamba.
Yes.
Nipatie jina ya timu 5 ambazo zinashiriki kwenye ligi ya Kenya.
Kuna Shabana.
Ehe, Tore Bobe.
Kuna
Hey. Ushaanza kutafuna ulimi.
Kuna KCB.
Ehe.
Alafu kuna hawa nini?
Nani?
Huwezi pewa 10 hours kujibu swali ndogo kama hiyo. Yaani umetoa tu, umenitajia tu timu mbili peke yake.
Bado ziko.
Eh?
Kuna Kakamega.
Kakamega nini?
Kakamega Boys.
Ai, hakuna timu kwa ligi inaitwa Kakamega Boys.
Wewe unaita shule yangu wewe?
Ya Rocho.
Si mimi. Usinilaumu bwana. Usinilaumu bwana.
Swali rahisi bro.
Swali rahisi sana bwana.
Kusema ukweli kutaja tu timu tano za ligi ya Kenya.
Tano
Ai.
Umetaja Shabana, umekuja vizuri. Na hata swali la kwanza la Rocho ulikosea, lakini ulikuwa umetaja timu ya Tusker.
Yeah, Tusker umeitaja, sasa hii unameza ulimi.
Kuna KCB, kuna Tusker.
Toa Tusker, ni sisi tumekueleza. Umesema KCB?
Yeah.
Ukataja nyingine gani?
Kuna Nairobi.
Nairobi nini?
Nairobi County.
Nairobi.
Yeah?
Nairobi City.
Nairobi City.
No, I don't like the two of you laughing at my cousin.
Rafiki yangu, oh, no, haiwezi. Baba.
Unaangusha watu wa Lesos.
Baba, uko mbaya.
Lakini angalia.
Yes.
Tuseme tu kweli sasa hivi.
Yes, Mwanali.
Huyu Raymond huyu akikushikia tu bunduki saizi huwezi taja timu tano za ligi ya Kenya.
Za ligi ya Kenya jamani.
Sana shida yetu tunaangalia sana game ya England sana.
Arocho, mwambie England akupe 10.
Haya, kwa sababu nataka nikulegezee.
Yes.
Hiyo kauleni amesema timu 10 ambazo zinashiriki katika ligi ya Uingereza.
EPL. Haya, tuanze.
Twende.
1.
Ya EPL.
1.
1 kuna Arsenal.
2.
2 kuna Man City. 3 kuna Aston Villa. 4 kuna Crystal Palace.
Twende.
5 kuna Nottingham Forest. Then kuna Brentford.
Twende.
Mbio mbio.
Then kuna Southampton nini?
Nini?
Kuna
Kuna?
Kuna nini?
Nini? Nini? Wacha kugoogle, wacha kugoogle wewe.
Kuna Wolves.
Yeah?
Kuna Wolves.
Wolves.
Ati Guelph. Oh, eh.
Wolves.
Then kuna Sunderland. Yes.
Bado mbili bwana.
Bado mbili.
Ai bro.
Kuna Fulham.
Kuna Fulham,
Kuna Leeds. Yes, imejaa.
Ya mwisho, ya mwisho. Imejaa wapi? Ya mwisho.
Titure, ziko.
Umepanda mlima.
Ya mwisho ni Burnley.
Kwenda huko.
Umepanda haya, lakini umepanda mlima sana. Rafiki yangu.
Yes, Arocho.
Nataka tupende ligi yetu.
Tafadhali.
Yes, Arocho.
Wakati tunapenda ligi yetu ndio tunakuza kandanda yetu. Sasa tafadhali anza kufuatilia ligi. Si lazima uende kuona mechi, lakini fuatilia ligi, sio?
Sasa mkubwa.
Haya.
Asante.
Na umesweat.
Huyu kijana leo
Kwani ni nini unafanya usiku sasa una sweat?
You are a good man.
Nimewekelea nini bwana Lazio, lakini wameshapiga bao moja ndio maana.
Oh, ndio maana una sweat.
Wamepigwa na Como.
Wamepigwa na Como moja bwana.
Ndio maana
Como ni hatari.
Mechi haijaisha.
Bado tuko na
Fabregas atawaminga leo.
Una hakika uko peke yako hapo?
Niko peke yangu.
Mtu
Manake hii kusweat si ya kawaida.
Na kuna baridi.
Maswali ni moto bwana.
Asante, asante sana.
Thank you
sana. Haya, mwingine hapa.
Ndio. Yaani jamaa timu tano tu za ligi ya jamani, tuipende ligi yetu.
Tafadhali.
That's the only way tutakapoenda kushabikia timu ya taifa Harambee Stars mechi za AFCON, tutajua wachezaji.
Kweli.
Lakini wewe unafika uwanjani unauliza hawa wamevaa white ama red ndio wetu. Surely yes, kwa hivyo bana.
Frank Maina kwenye Facebook anasema Tony Kwalanda, was Brahim Diaz penalty a sportsmanship penalty or a failed panic attempt? Nimengoja sana kusikia your take on that. Ibrahim Diaz. Hiyo tachambua. Ilikuwa ni
Nilipenda sana vile wachezaji wa Madrid walisema they are going to be around him kumsaidia
Ile tu kumrejesha yule jamaa,
kumregesha Diaz.
Na nimependa wale wa Spurs nao wameweka picha mchezaji wao ameingia AFCON. Saa amebeba taji, umeona amelikumbatia kwenye gari.
Aha.
Rafiki yetu unaitwa John, sio?
Yeah.
John, uko wapi baba?
Hello.
John, ujambo?
Sijambo.
Hii ni TV na Radio 47.
Regan amesema tukupigie simu kwenye call a friend. Wamjua Regan eh? Halo.
Hey.
John.
Huyu yuko peke yake. Oh.
Haya, utaulizwa maswali matano ya kabumbu alafu tukuache uendelee na shughuli zako.
Sawa.
Maana umeonekana huna muda wa kupoteza. Katela, cheza kama wewe.
Yangu ni rahisi kabisa. Uko fiti bro?
Takuza tu swali tano za AFCON peke yake, imeisha juzi. Very simple, imeisha actually ni jana.
Jana, jana,
Very simple question. Uko tayari? Ameenda wapi bana?
Ah, yuko ni vile
Uko?
John yupo anakusikiza.
Haya.
John, swali la kwanza.
Swali ya
Mchezaji yupi anajulikana kama the Egyptian King in AFCON history?
Mohamed Salah.
Swali la pili, ni nchi gani iko nicknamed the Super Eagles?
Anawaza.
Ana Google ana
Hiyo sekunde 3 kama hujajibu basi hujui.
Ana load.
Jonte,
Hata uwaze mpaka asubuhi.
Hapo hapa.
Pass eh? Swali la tatu. Timu ipi ambayo inajulikana kama the Lions of Teranga?
Senegal.
Swali la nne, ni nchi gani ilishinda AFCON ya mwaka 2021?
Ivory Coast.
Swali la tano na la mwisho, nani alifunga the winning penalty for Senegal in the 2021 AFCON final? Mchezaji yupi?
Hiyo ni no.
Pass, pass.
Yeah.
Ni?
First half.
Pass.
Mbona unameza ulimi?
Alikuwa anaitwa nani Jonte, mchezaji ambaye alifunga the winning penalty ya Senegal?
Amesema amjui.
Ah, okay.
Pass. All right.
Hey.
Amepata ngapi? Tatu?
Tatu.
Tatu. Nchi ambayo inajulikana kama Super Eagles ni Nigeria. Alafu nchi ambayo ilishinda AFCON, amepata mbili actually. Nchi ambayo ilishinda AFCON 2021 ni Senegal. Alafu mchezaji ambaye aliifungia Senegal winning penalty alikuwa ni Sadio Mane.
Sawa baba.
Eh.
Buda.
Changamka rafiki yangu. Mbona uko hujachangamka?
Huyo nafikiri anaweza akakurushia konde.
Huyu anaweza nipa.
Kwa hali hii.
Na hii na hii na mouthing yangu.
Kuna mtu amesimama na kiboko hapo.
Hii mouthing yangu hii. Right.
Ai, asante.
Asante baba.
Nashukuru ndugu yetu bana.
Lakini hachangamki bana.
Amenyamaza. Ni sawa tu.
Ama alikuwa tayari amejilaza.
Alikuwa amejilaza.
Binadamu ni tofauti.
Alafu unajua pengine hajalala peke yake, alafu amechukua simu, so unajua unakodolewa macho.
Huyo yuko peke yake.
Hakuna, jicho liko hivi, ongea.
Oh, pia sauti ya Katele imempeana.
Ndio hiyo.
Hapo kwa bed unajua sasa imeleta pressure.
Hapo sasa unashangaa. Tony hana sauti ya soprano.
Hata wewe. No, you are a human being.
We understand.
Ati simu gani? Radio gani sasa usiku? Wacha
Ati nani?
Radio gani na msichana kwa
kudanganya bwana.
Msichana anaongea.
radio
Usiku.
Ai, utatudanganya.
Amejuaje namba yako? Yaani mama swali ni mengi kama polisi.
Maji ya kuoga hapati kesho asubuhi.
Poleni mnayapitia ndugu zangu.
Alvin Buliba Omani anasema watching from Vipingo Kilifi, Team Chelsea, good work.
Sasa huyu ni Ann from Kitengela.
Ndio.
Ann, ujambo?
Hello. Sijambo.
Habari za Kitee?
Huku kwema, sijui huko.
Salama kabisa, karibu kwenye Call a Friend ndani ya Radio 47 na TV47.
Asanti.
Kuna kijana hapa anaitwa Tony Kwalanda. Atapambana nawe hadi kileleni.
Sawa. Twende kazi.
Kazi kwa Kwalanda.
Hey, unanikimbiza tayari.
Kwalanda, usiangushe jumuiya.
Hey, ani umesema ni nipande barabara.
Tutapambana kabisa.
Ulikuwa unataka kusema kupanda nini? Ah, twende swali ya kwanza.
Tutapandana.
Kwalanda, kaa kwa mada.
No, wajua, Kwalanda is right. Kenya sasa hivi kuna virusi vya kupanda miti. Haya.
Haya, swali langu la kwanza Ann, rahisi sana. Unashabikia timu gani Kenya? Shabiki gani, timu gani Kenya?
Mimi huku Kenya napenda tu Shabana.
Shabana na kule majuu?
Chelsea the Blues.
Chelsea the Blue kama mimi, sio?
Blue is the color, world champion.
Unapenda kutizama mpira wa kina dada humu nchini ama niwachane na hiyo swali?
Huwa sitazami hiyo.
Hiyo utazami, eh?
Yeah.
Nitajie timu tano ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya Kenya humu nchini. Inajulikana kama SportPesa League.
Kuna Gor Mahia,
Ehe.
FC Leopards, kuna hiyo Shabana, Nairobi United,
Aha. Aye.
Asante.
Hey.
Murang'a Seal, Tusker.
Asante.
Tosha, tosha, tosha. Nikuongeze ingine moja naona
You could tell the confidence.
Sawa.
Akikwambia twende.
Twende, twende.
Nyaringita huyu mrembo apewe vitu zake zote.
Jamani, tumpateni makofi yake. Apewe makofi yake.
Huyu anafuatilia kandanda hapa. Nyaringita tafadhali Ann apewe vitu vyake.
Asante.
Na kama mtampea mimi nitampea.
I see.
Maybe clarify ni vitu gani?
Hiyo ni kati yangu na Ann.
Bora apewe vitu.
Kwa faida ya
Bora apewe vitu zake.
Bora apewe vitu zake. Wewe utataka kujua nini wewe?
Bora vitu zifike.
Kama ni maudhi naomba msamaha.
Well done Ann, asante sana.
Ann.
Congratulations.
Thank you.
Na hivi unajishughulisha na nini Kite Ann?
Bado kazi kazi hivi, shule shule pia.
Oh, mwanafunzi wa chuo.
Zote zote.
Na wewe huja mechi za Shabana?
Nini?
Yeah?
Napenda timu ya Peter Okidi sana.
Shabana Tori Bobi.
Umesema uitwa Ann nani?
Mwende.
Oh, Ann.
Mwende, asante.
Mwende.
Hata sauti iko sawa na Mwende. Safi.
Na Ann uko na mtu?
Mtu wa nini?
Hapana.
Sasa mimi nimekupatia CV, kagua ucheze kama wewe.
Sawa.
Na Ann, maswali yetu yaliisha huko, hatuendelee.
Kolanda.
Maswali yalikuwa hilo si mojawapo ya maswali. Haya, shukrani sana eh.
Noma.
Tumekuvulia kofia Ann.
Well done.
Haya.
Haya.
Asante.
Sasa watu kama hao.
Lakini ule mjomba tulompigia kabla.
Ule Uhispania wa Chelsea.
Huyu anasema pigia John, anajua ball, sio?
Ann amenifurahisha sana.
Ana ako juu.
Unajua sisi watu wa Shabana. Ni watu wa haraka haraka.
Mlipe wachezaji.
Wanatuharibia jina.
Haya, huyu ni John 0799. Atumalizie kitengo hiki, sio? Kimeenda vizuri.
Ndio.
Sana.
Imenyoka kabisa.
Tupate Ann mwingine.
Ameshikisha. Ana santa.
Na niliona pia Ben McCarthy amesema it was a very ignorant opinion from Mamadou.
Kweli.
John.
Hello. Yes.
Ujambo baba?
Salama sana.
Hii ni Radio 47 na TV47. Hassan Mwana Ali naye Tony Kwalanda, Katela Messi na Papa Fred Arocho.
Yes.
John, uko wapi?
Niko Kajiado.
Kajiado. Kuna bwana hapa anasema unaujua sana mpira, tukuulize maswali matano eh?
Eh.
Haya, shabiki wa timu gani hapa nyumbani Kenya?
Ni Shabana.
Asante.
Shabana.
Leo anaingia.
Ni Shabana kwa sababu umemsikia mwenzio akitaja Shabana ama ni Shabana?
Leo
Ndio utamu wake.
Unajua wachezaji. Sawa, na nje ya nchi shabiki wa timu gani? Tuseme England.
Manchester United.
Bas.
Baba umekaa vizuri.
Kaa vizuri.
Ako sawa.
Timu zake zilishinda weekend.
Zote.
Haya, swali la kwanza.
Yes.
Jana ulitazama fainali ya AFCON nani Senegal na Morocco?
Ndio.
Ulitazama mpaka mwisho?
Yeah.
Senegal ilishinda bao 1-0, sio?
Yeah.
Mfungaji wa bao alikuwa nani baba?
Oh.
Eh?
Nini tena?
Ai. Khota.
Haya, swali usijiume sana.
Nini?
Swali la pili. Haya. Ligi ya Kenya sasa hivi.
Yes.
Ni mnyama gani amekalia wengine wote? Anaongoza jedwali, yupo juu kule angani.
Yeah.
Amewakalia wanyama wadogo wadogo wote.
Bwana.
Murang'a City.
Eh?
Murang'a City.
Ai!
Murang'a Seal. Ulisema ngoja, ni jawabu lake.
Ai!
Kwenye mtihani kila mtu atajibu kutegemea na revision aliyoifanya.
Eh.
Umesema wewe ni shabiki wa Shabana.
Ndio.
Arocho, ulijivunia sana Ann. Huyu vipi? Haya, swali la tatu.
Yes.
Usiteleze tena. Gor Mahia ndo wapo uongozini baba eh?
Yes.
Haya, swali la tatu nitajie timu. Umesema wewe ni wa Man United.
Yes.
Man U inashikilia nafasi ya ngapi na ina alama ngapi?
Inashikilia nafasi ya
Nafasi ya
5.
Alama
Ni 33.
33 kwa Kiswahili
33.
33.
Haya, swali la ngapi? La nne.
Yes.
Nitajie wachezaji wa tatu wa Man U ambao walikuwa AFCON.
Amad Diallo.
Nchi gani?
Bryan Mbeumo.
Nchi gani Mbeumo?
Na Mazraoui.
Madharau? Mimi sina madharau. Haya, tuendelee.
Mazraoui.
Vizuri sana. Swali la tano na la mwisho.
Yes.
AFCON ijayo 2027 itafanyika nchi gani?
Mayo.
AFCON ijayo 2027 itafanyika nchi gani?
Marekani, Canada, Mexico.
Mayo, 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 mayo.
Tululi.
Mayo, mayo.
Tululi.
Mumpe John time.
Tululi.
John. AFCON ijayo itafanyika nchi gani 2027?
Zigi ekola mulyango
Wajua.
John, John.
nzome.
John.
Zigi.
Spain.
Wajua.
Uspania.
Wajua usipopata hili swali hatuende na wewe Singapore.
Hatuendi bwana. Huyu tunamwacha.
Tunakuacha, si tunakuacha.
Unabaki Cambodia.
Si tunaenda Singapore.
Hizi akili hatuendi nazo Singapore.
Unawachwa Cambodia.
Kuna nyimbo Prince Indah ameimba. Ndio hii sasa.
Hebu tuonjeshe kidogo.
Itaharibu.
John.
Yes.
Umeishi Kenya kwa muda wa miaka mingapi?
20.
20.
Hey.
Na umri wako ni miaka mingapi?
22.
Hujui AFCON inakuja Kenya?
Mashallah. Si ndio ile nyimbo nilikuambia Prince Indah. Mayo mayo.
Pamoja bidi ni Kenya, Uganda na Tanzania.
Hey, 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 hey.
Wananga batsemubolanga
Na Pape Gueye mtoto wa Villarreal ndo aliifungia Senegal bao la ushindi, eh?
Yes.
You are a good man.
Yes.
Tayarisha visa tunaenda Singapore. Changamka.
Utakuacha Cambodia wewe.
Kauleni, nani alipeana jina? Asante.
Ati?
Umesema nani alipeana jina la huyu jamaa?
Si katibu wa Shabana.
Huyu jamaa alimwanika rafiki yake.
Oh.
Unajua vile ulivyosema, peana jina ya mtu ambaye anaielewa.
Hapa si mahali pa mchezo wa Rocho.
Mashallah.
Ukisema huyu ni mkali wao, Call a Friend ni mkali sana.
Nayo.
Lazima mkali wao.
Sasa angalia mpaka unatamani Ann Mwenda alivyokuja juu.
Bwana we.
Nani?
Lakini hii
Mpaka saizi kwa Landa angali chini.
Mi hata
Ann Mwenda alipokuja juu alipojibu maswali.
Kadere.
hata na chat na Mwende saa hii. Mimi tayari nishakafunga.
Halo.
Januari iko fiti.
Basi ndio ilimchanganya John. Hapana. Arocho, kuna Wakenya
Yaani wajua kuna mengine ambayo si ya kandanda.
Kuna yeah. Arocho, huwezi, si lazima uwe shabiki wa soka ndio ujue AFCON inakuja.
Ndio ujue.
Ni current
Inakuja Kenya.
Yeah.
Common
affairs tu.
Current affairs.
knowledge. Ile unajua tu.
Kusema ukweli nimeshtuka. Huyu kwenda Singapore itakuwa vigumu.
Huyu tutamwacha Cambodia.
Sidhani kama
Tafuta passport nani?
Bulanda.
Haya, Kwalanda wakumbushe mitandao kabla ya kitengo cha Bashiri Game.
Eti Ukiangalia TV47 kwenye YouTube tuko live, comment mingi. Boborina kule Kitengela wameshika kasi. Hiyo ni TV47 Kenya YouTube. Facebook pia tuko pale TV47 Kenya, TV47 digital zote katika zile alama ambayo imekuwa verified ziko pale pia, unaweza changia zote. Kwenye TikTok watu wamesimama gangari, tuko live pia pale na pia kwenye IG.
Haya, Radio 47 ukurasa uliothibitishwa, pia TikTok naiona Radio 47. Kabla ya kupata kitambulisho cha Call a Friend, Brighton na Bournemouth hawajafungana dakika 30.
Yes.
Elche imepinga Sevilla inapata shida bao 1.
Oh.
Verona haikufungana na Cremonese, mechi imeisha. Ndio hii Lazio timu ya rafiki ilikuwa imepigwa moja, ishawekwa la pili.
Fabregas mwenyewe kabisa.
Como anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri.
Hiyo Besiktas mbona umeiruka wewe?
Imeshinda bao 1.
Good. Kiasi sofora. Well done.
Mshipi wako uko sawa?
Imeingiana, yeah.
Haya, tupate kitambulisho cha